Kuna bwana mmoja alikuwa amelala, ameota anakimbizwa na simba. Ile kukimbia kiki kiki kiki, kafika sehemu kakuta shimo akaingia. Kumbe simba anamfuata. Alivyomwona simba na yeye alivyoona huyu mtu kasima kaingia kwenye shimo, simba akawa anachungulia juu ya shimo, anamtaka yule mtu amalizane naye. Kumbe yule mtu akufika chini ya shimo, kulikuwa na mzizi umekatiza, akafika akakaa. Yule bwana wakati anaangalia juu, anamuona simba na hema, anamtaka atoke wamalizane. Yule bwana akasema haiwezekani, haiwezekani. Akaangalia chini, akakuta kuna nyoka mkubwa, naye ameona kuna kifaa kinakuja, anataka akigonge. Akawa anainua ulimi wake, anamtafuna, anamtafuta aliyekwama kwenye mti. Yule bwana akasema bora nifanye mpango, nitoke nje nikimbizane na simba mpaka mwisho, lakini kuliko kuingia huko chini, huyo nyoka akinigonga tu sumu, basi itakuwa inna lillahi wa inna ilaihi raji. Jamaa anaota. Wakati kaka kwenye mzizi anaangalia mkono wa kulia, ule mzizi aliokalia, kaona kuna panya mweusi anautafuna mkono wa kulia. Akaangalia mkono wa kushoto, akaona kuna panya mweusi na anatafuna mzizi. Akaona hii imekuwa bora nifanye haraka. Wakati anatafuta mikono ya kuchimba mashimo atoke, mikono yake ikawa na maji maji. Anaota. Yule bwana akalamba ile, akaona kama kuna radha ya asali. Akawa anapeleka analamba, anapeleka analamba, akasahau juu kuna simba, chini kuna nyoka, panya wawili wanakula mzizi. Hatima yake ilikuwa nini? Mzizi ukakatika, akadumbukia nyoka ikamgonga, ikawa inna lillahi wa inna ilaihi. Nini tafsiri yake? Mauti ni simba. Popote unapokwenda uko nyuma yako, unakimbizana na umauti popote. Natoa tafsiri ya yule bwana aliyekuwa anaota. Mzizi ni nini? Mzizi ni dunia tuliyekaa. Tunafanya mambo ya kumwasi Allah, tunafanya mambo mabaya, maovu, mpaka Mwenyezi Mungu akatuletea na siku kama ya leo. Panya mweupe ni nini? Mchana kama huu. Mchana kama huu. Ukiondoka, ina maana siku yako ya kuishi moja ya mchana duniani imekwisha. Panya mweusi ni usiku. Usiku uliyepita jana, kama ulikuwa na misiku bado imebaki 200, imebaki 199. Nyoka ni nini? Kaburi. Nyoka ni kaburi. Bwana Mtume anaambiwa na Allah, innaka mayitu wa innahu mayitun, hakika yako Muhammad ni maiti na wanayekufuata ni maiti. Hebu kila mtu hapo aekti amekufa. Nataka kumalizia hapo ulipo, ekti umekufa, alafu uko kaburini, najua kama hili uko kaburini, alafu juu wapo watu wengine wako hai, Ijumaa wamekuja kuswali kama tulivyokuja sisi. Wakati unaota, wakati unafikiria uko kaburini, alafu fikiria vile vile hujui siku ya kiyama lini. Alafu katika maisha yako ya dunia hujampa Mwenyezi Mungu lolote. Una milioni 5, milioni 6, katika milioni 6 Mungu hata 4,000 hujampa. Alafu wakati huo unafikiria na kiyama kinakuja, kisimamo kitakuwa miaka 50,000. Wakati huo siku moja kwa Mungu itakuwa ni miaka 1000.